Kisoda, mbona tumeanza tena mambo ya kutishana?
Hakuna kitu kitachomkuta Jay au wewe. Kizibo hawezi kuwaumiza tena kwenye maisha yenu. Mdoli, hamna haja kumkimbia. Wewe kaa chini.
We binti yangu we. Korobo.
Karibu Mama Zuena.
Modoli.
Wenyewe. Wenyewe. Lembua.
Lembua hayupo.
Lembua.
Jamani, hawa wanajiamini vipi wanaacha mlango wazi? Afu wote hawapo hadi watoto. Ah, kilichonileta sio hicho bwana, ngoja niondoke nitarudi baadaye.
Kisoda, ina maana hajatuona?
Sio tu kutuona, hata kipindi mnamkaribisha alikuwa hajasikia.
Hii kali walahi.
Katika zote hii nimeipenda. Kisoda, hii si unaweza ukajibadilisha ukaingia kokote na ukafanya chochote.
Wewe unataka kufanya nini mwenzetu?
Ah, si nimeuliza tu jamani. Kwani kuuliza dhambi?
Jamani, nilikuwepo. Nitakuja kesho kucheza na Jay.
Kwani ulikuwa unafanya nini huko ndani mwenzangu muda wote? Maana sio kwa kuniweka hapa nje.
Shoga yangu wewe, si unajua mambo ya ndoa tena. Nilikuwa namwekea mume wangu maji ya kuoga.
Kumbe yupo. Simuite basi aje nimsalimie.
Kachoka, amepumzika.
Mwanamke mpumbavu wewe, kilanga kitakuisha siku ambaye nitamiliki huyo bonge la bwana wako.
Niambie shoga yangu, umetoka kwa Sonia au?
Kwa Sonia? Kwa Sonia mimi nikafanya nini? Shogangu sikufichi. Sonia ni amenifukuza kama hanijui. Unajua kanitimua? Yaani kanitimua hapa nilipo sina hata hamu kabisa mwenzio.
Amekufukuza? Kisa nini sasa? Au umemkosea eh?
Nimkosee wapi nawe? Ni vile tu Sonia ameamua mwenyewe. Na tangu ameanza kupata hivi 200 300 vyake vya kutoka kwa BabaJoan, basi anaona kama kamiliki dunia nzima.
Sijakuelewa.
Ndio hivyo, huelewa tu kama kanifukuza. Na hata hapa shoga yangu, nimeamua nije hapa kwako ili kusudi angalau nihifadhi hapa ndani kwako walau hata mwezi mmoja, wakati najipanga niende kuishi wapi.
Ukae hapa kwangu?
Ndio, kwani kuna ubaya? Nitakuwa nalala kwenye chumba cha Samira. Ni stiri shoga yangu, nazalilika mwenzio.
Hapa kwangu hapana. Mume wangu hawezi kukubali. Hata hivyo shogi ile siwezi nikakuruhusu. Usije ukanibia mume wangu. Unashangaa nini shoga yangu? Kwa taarifa yako unajua kila kitu. Na kitu ambacho wewe ukifahamu, ninajua mpaka ile siku ambayo umeenda ofisini kwa mume wangu. Kwa hiyo shoga ile mume wangu humpati hata kidogo, na hapa kwangu ukae. Siwezi kukaribisha ibilisi kama wewe nyumbani kwangu. Mume naye na natamba naye. Kwa taarifa yako wanawake wako wengi sana, warembo, wenye nyashi.
Wamevutia wazuri sana, wafupi warefu, lakini kaniona mimi na uwe mbamba wangu. Kwa hiyo hawezi kuwa na tamaa kukutaka wewe kikaragosi.
Loi jamani, hebu nisikilize hata nijieleze mwenzio.
Hakuna nafasi kama hiyo, na nilikuona kama rafiki, lakini wewe kumbe mnafiki. Msichana, huna haya wala hujui vibaya. Sikiza nikwambie Viki, mimi nilikujua kupitia Sonia. Sasa kuanzia leo hii mimi na wewe sitaki kukujua tena, sitaki kukuona kwenye mboni yangu. Naomba uende.
Lakini
Hakuna cha lakini. Naomba uende. Naomba uende. Ondoka! Mwanamke gani wewe malaya? Kwa taarifa yako nenda mwana kwenda, huwezi kumpata mume wangu kamwe. Hilo yani hilo swala kumpata mume wangu ondoa.
Nadhani nyumba mmeipenda. Nyumba sio kubwa sana, sio ya hadhi ya juu, lakini kwa kuanzia maisha nadhani inatosha.
Asante sana babangu, asante sana. Mungu akubariki. Sijui hata niongee nini.
Boss, asante sana. Mungu akubariki mno. Umeniona na ukaweka imani kubwa juu yangu. Sina cha kukulipa.
Kiufupi, wakati wa Mungu ni sahihi, na imani na huu ndio wakati wa Mungu. Kwa hiyo msiwe na shaka wala msijali kwa hilo. Kuanzia sasa wewe ni mmiliki wa hii nyumba. Enjoy na tuendelee kufanya kazi. Okay?
Babangu, asante sana, asante. Mungu akusimamie kwenye kila hatua ya kazi zako.
Amina sana mama. Sasa mimi naomba niwaache kwa sababu kuna vitu naenda kuvimalizia ofisini. Patro, tutaonana baadaye. Inabidi leo umalizie ile project uliyoianza pale studio, okay? Kwa hiyo jitahidi sana, ukimalizana na harakati za hapa nyumbani tutakutana studio. Basi mimi naondoka.
Ee Mungu, umemwona kijana wangu, maana amepambana sana.
I'm proud of you, babe.
Karibuni kwenye nyumba yetu mpya. Twendeni, tunachelewa, twendeni.
Kwa hiyo rafiki yangu fashion hizi siku mbili tatu ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa na pesa kidogo, kwa hiyo nikachukua chumba loji. Ndo nikawa najistiri kwenye kulala. Hapa napokuambia nimebaki na shilingi 7,000 tu. Isitoshe leo siku ya mwisho. Kwa hiyo siku ya kesho sijui nitalala wapi. Na wala sijui nakula nini.
Da. Hii sasa kali. Mimi naweza kukusaidia. Ila sasa nikuulize, unaweza kukaa nyumba moja na kizibo?
Kizibo? Yaani unaishi na kizibo kivipi? Wewe mwanangu sio mwana kabisa yani. Yaani wewe jau, tena ile jau kabisa. Yaani wewe ni zaidi ya snitch.
Yaani wewe kutembea na Kizibo kweli? Na unajua kabisa Kizibo ni mwanamke wangu mimi. Ah, wewe snitch.
Hebu nisikilize kwanza na uache kupayuka rafiki yangu.
Nikusikilize kitu gani babu? Unataka kuongea kitu gani labda? Sikia nikwambie. Yaani wewe kila mwanamke ambaye nitakuwa naye mimi na wewe unataka kuwa naye, si ndio? Eh? Unajisikia raha kula makombe yangu eh? Na kuuliza unajisikia raha kula mabaki ya fasheni? Aya, niambie. Ukitoka kwa Kizibo unaenda kwa nani? Kwa Nasra au?
Fasheni, unaongea upuuzi gani rafiki yangu? Ushaanza kuchanganyikiwa siku hizi eh?
Sawa, niambie kila aina ya kelele. Lakini ukweli ndio huo. Unapenda kila aina ya mabaki yangu. Jamaa yangu. Hadi Kizibo kweli?
Unajua nini Fasheni? Inatosha sasa. Inatosha. Nimekuwa nikivumilia kwenye kila kitu ambacho ukiwa unaniambia. Lakini kwa sasa my friend, umevuka mipaka.
Wewe ndio unanikosea. Si ndio wewe unajifanyaga unanipatanisha na wanawake zangu au? Kumbe unatakaga, si ndio? Wewe jau sana mwanangu.
Fresh rafiki yangu. Mimi sina muda wa kujieleza. Wewe utakavyofikiria ndio hivyo hivyo. Si ndio umeamua ndugu yangu nena mimi mbaya? Sawa. Uwe na siku njema.
Tembea huko wewe jau sana. Wewe sio mwana wa nini? Sinichi mkubwa wewe.
Ulikuwa wapi?
Hilo swali ni la kwangu.
Ndiyo, ulikuwa wapi siku zote hizi? Mbona kama umechelewa kuja sana kwenye maisha yangu?
Hapo sasa nimekuelewa mke wangu. Maana ulivyoniuliza hilo swali nikajikuta nimechanganyikiwa kidogo. Unaniulizaje nilikuwa wapi wakati tangu asubuhi mimi na wewe tuko hapa nyumbani. Sijatoka, sijaenda kokote na sijisikii pia kutoka. Niko na wewe hapa alafu niulize hivyo. Ulinivuruga kidogo mama mpenzi.
Kuna muda naona kama ni ndoto, lakini ni kweli naishi maisha yangu. Walai nakupenda mwenzio.
Kazi yangu ni kukupenda. Nilikuahidi kwamba nitakupa mapenzi ya dhati ambayo hujawahi kuyapata. Nitahakikisha natengeneza kila kitu kizuri kwako. Nitatengeneza amani yako. Nitaipambania furaha yako ambayo hata mimi mwenyewe sina. Na ndicho ninachotaka kukifanya sasa hivi. I love you Remi. Nakupenda kuliko unavyoelewa. Hi? Oh, hebu nishikeni jamani. Wewe nitakuja kukuua mbwa wewe. Unamkumbatiaje mke wangu?
Wewe tulia, mke wako anakumbatiwa afu mwenyewe usumbue wala nini? Vipi shemeji yangu wa dunia? Unaendeleaje naye?
Mimi niko poa tu shemeji. Ah, karibu ukae.
Oya, we. Hebu geuza shingo mke wangu ule. Shenzi, unaangalia nini bana? Shenzi wewe.
Da! Kwanza kaka nikupongeza. Yaani kwa hichi ambacho nakiona kwa macho yangu, mwanamke umepata bwana. Yaani sasa hivi ndio naona kwa nini ulikuwa unang'ang'ania kwenda kwa mwanamke kila masaa. Yaani naona kabisa unanishawishi mimi mwenyewe yani kuingia katika ndoa. Sio siri.
Ah, sasa hicho mzee ndio umekiacha kukiongea. Bwana wewe kama uko serious karibu chamani ndugu yangu. Mimi sasa hivi na enjoy maisha tafa. Yule mtoto anapika rafiki yangu. Hey, hey. Napendeza. Kama hivi unavyoniona.
Ama hakika ndoa inabadilisha sana watu. Yaani nakuona kabisa umebadilika.
Lazima ibadilike ndugu yangu. Napiga kwaju. Ah.
Kwani wewe umeingia mtaa gani mwenzetu? Nimekwambia ingia huu mtaa wa Uhuru, nyumba namba 27. Sasa umepita wapi tena?
Aya, niko hapa nje nakusubiri. Hata sio pa kupotea.
Umeogopa eh? Mama J sio?
Wewe umelijuaje jina la mwanangu?
Swali gani hilo unaniuliza mimi? Taarifa ambazo mimi sizijui ni za mbinguni tu. Anyway, vipi? Je, anaendeleaje?
Vizuri zaidi ya jana. Kwa hiyo ulijua kile ulichokituma kimeshamzuru mtoto wangu, si ndio? Shoga yangu, huniwezi. Yaani sasa hivi hapa nilipo, bendera chuma, mlingoti chuma. Kizibo, sina ile ya aliye juu mgoje chini. Sasa hivi nakufuata huko huko. And this time unavyotaka nataka.
Naona umechachuka sana.
Haswa. Kizibo, sasa hivi hakuna cha namwachia Mungu. Ukifanya nafanya tena zaidi. Sasa nikwambie kitu Kizibo. Sasa hivi nitakupeleka sehemu mbaya sana. Usinijaribu.
Unanitisha?
Siku utakao nijaribu ndio utajua nakutisha ama nakwambia ukweli. Binti, yani umekaa hapa kuharibu maisha ya watu, ile hali ya kwako inateketea. Hebu jiangalie. Look at you. Umepauka mpaka kope. Unanuka jasho la janaba. Yaani umeingia hapa mpaka nikajua kile choo cha soko kimechukuliwa kimehamishiwa hapa. Alafu unakuja kugombana na mimi. Eh? Hivi msichana mjinga na mpumbavu. Kwa nini usiende kukaa ukarekebisha maisha yako kwa kwanza kuliko kuja kuhangaika kushindana na mimi hapa nile kuzidi kila kitu? Mpumbavu wewe. Hangaika na maisha yako mwenda wazimu wewe. Chizi uliyechanganyikiwa.
Hasararo pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako, wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu, binti yangu.